Ambazo ni za jana, lakini karibu kwenye taarifa ya Dira ya Wiki. Mimi naitwa Ali Manzu, tuandamane ni kuarifu na taarifa zenyewe. Maeneo mengi ya jiji la Nairobi yalikumbwa na mafuriko kufuatia mvua kubwa iliyoshuhudiwa Alhamisi usiku na kuathiri uchukuzi katika barabara muhimu za jijini. Hayo yakijiri, waathiriwa mafuriko katika mtaa wa Mathare hapa Nairobi, mojawapo ya mitaa ambayo iliathirika zaidi, wameendelea na mahangaiko na dhiki. Sasa wanalalamikia utoaji wa misaada ya mafuriko wakisema kwamba haiwafikii wanaohitaji zaidi. Mwanahabari Ronald Kipruto aliwatembelea waathiriwa hao na kutuandalia habari ifuatayo.
Mtaa wa Mathare hapa jijini Nairobi, mojawapo ya mitaa iliyoathirika zaidi na janga la mafuriko. Kwa majuma kadhaa, Wakenya walioathirika wamekuwa wakipokea misaada ikiwemo vyakula na hata mavazi na malazi katika maeneo tofauti nchini. Kwa wakazi wa Mathare, wengi wanalalamika mbinu inayotumika kwa ugavi, kwani kupata misaada hiyo imekuwa ni mwenye nguvu nipishe.
Wametuletea mattress, blanketi, hadi chakula. So people are just scrambling. So unajua hata kama kuna ule mama mzee, yeye hawezi acha kazi yake na bado nyumba yake bado hajasafisha, hadi hajamaliza kufua, anaenda kubishana na vijana kama mimi.
Serikali venye imekuwa ikileta vitu tukatai, na tunashukuru kwa hiyo support yenye wamekuwa wakitupea, but si kila mtu anapata. Juu lazima kuwe na nguvu. Vitu zingine zilikuwa zinapeanwa through, lazima ufaitie kitu ndio uipate. Haijakuwa rahisi.
Tunaomba na msaada zenye zimeingia, hatujui zimeenda wapi, zimefikia wenye hawakuathirika. Tunaomba serikali watusaidie.
Haya yanajiri baada ya mvua kubwa kurejea kwa kishindo jijini Nairobi baada ya kupotea kwa siku kadhaa na kusababisha mafuriko katika maeneo kadhaa jijini. Uchukuzi ukitatizika katika barabara nyingi kama barabara kuu ya Nairobi Mombasa. Serikali imekuwa ikitekeleza ubomoaji wa nyumba zilizo chini ya mita 30 kutoka maeneo ya mito, wengi wakiathirika hapa Mathare.
Hii 30 meters yenye walisema watatubomolea manyumba, ningeomba wabunge wetu tafadhali waende wairudishe chini kwa hata 15 meters, kwa sababu hii 30 meters inaumiza maskini wengi sana.
Hiyo ni kama utakuwa ukimaliza mtaa yote. Na sisi hapa tuko over 1 million na pia sisi tulivote. Tuko na ID na tuko na right ya kukaa hii Kenya.
Angetusaidia achukue hata kama ni 10, tumekubali kutoka karibu na maji, atusaidie.
Kuhusiana na suala la kuhamia maeneo ya nyanda za juu ili kuepukana na athari za mafuriko, wakazi hao wanaonekana kukosa mwelekeo wa makao mbadala.
Mali wanapata tu ni wanaweza jifix kwa manyumba za marafiki wenye wakupatikana na misiba ndio wanakaa.
Ukienda kulala kwa mtu si kila mtu atakusaidia saa zote. Unakaa hivi siku mbili anasema huwa hakunanga Kenya analeta hapa, unaona.
If you are truly sincere that you want to help these families, you can take them to Pangani houses, because the Pangani houses is already complete.
Katika kaunti ya Kirinyaga, watu 6 wameripotiwa kufariki na zaidi ya 6,000 kupoteza makazi yao. Maeneo yaliyoathirika zaidi yakiwa ni Githongondo, Thiba, Viguku, Wamumu. Serikali imekuwa ikiwapa misaada waathiriwa mafuriko. Katibu katika Wizara ya Maeneo Kame na Nusu Kame Kello Harsama ameongoza shughuli hiyo katika kambi ya chifu ya Thika, eneo la Mwea.
Ni Cecilia Wakesho huyo.